Hili sio shangwe la kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara, wala sio shangwe la kutwaa kikombe chochote katika uwanja wa Majimaji, isipokuwa hawa ni mashabiki wa Songea United wakifurahia leo mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sukari, mchezo uliopigwa hapa kwenye dimba la Majimaji, ambapo dakika 90 zimeshuhudiwa kwa Songea United kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa dakika za jioni za mchezo huo. Ilikuwa ni mchezo ambao umetawala vuta ni kuvute za hapa na pale, Mtibwa wakipambana kupata ushindi, lakini pia Songea United wakijaribu kujipatia alama tatu katika mchezo huo, lakini dakika 90 zimekamilika kwa Songea United kupata ushindi wa goli 1-0. Shangwe lilitawala uwanja wa Majimaji, furaha ni kubwa kwelikweli, na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na golikipa wa timu ya Songea United akizungumza namna ambavyo wao wachezaji wamepokea ushindi huo leo.
Sana nashukuru.
Mchezo umekamilika, mmepata alama tatu muhimu. Pengine siri ya ushindi huu ni nini?
Siri ya ushindi ni kujituma na tumefuata maelezo ya mwalimu, naamini ndio tumeweza kufanikiwa.
Kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea ndivyo ambavyo mliongeza kupambana kupata ili kuweza kupata alama tatu. Pengine mwalimu aliwaambia nini wakati mkiwa vyumbani na mnarejea kwenye kipindi cha pili?
Mwalimu alituambia game hii ni lazima tushinde. Kwa hiyo kama ni lazima tushinde, tulijitoa kwa ajili ya timu na kwa ajili ya wapenzi wa timu na kwa ajili ya wanasongea wote ili kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Pengine kwa unavyotazama Songea United wana nafasi ya kupanda ligi kuu, nyie kama wachezaji mnapokaa vyumbani mkizungumza,
Ya, nafasi tunayo, tunaendelea kupambana mpaka mwisho wa ligi, anayepanda ataonekana.
kuna zawadi yoyote ambayo mliahidiwa mara baada ya kushinda mchezo huu? Maana mmeonekana baada ya kupata goli mlikuwa na furaha sana.
Hapana, tulikuwa tuna furaha kwa sababu kwanza tunacheza na mtu anaongoza ligi, kwa kumfunga mtu aliyokuwepo juu ni jambo la furaha. Alafu pia tumefurahi kwa ajili ya kuwafurahisha wanasongea.
Unawaambia nini mashabiki wa Songea United mara baada ya ushindi huu?
Waendelee kuisupport timu yao na waendelee kuja uwanjani. Tunawaahidi mambo mazuri endapo tutakuwepo hapa na hata huko ugenini tutafanya vizuri pia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyu hapa ni kocha wa Mtibwa Sukari Awadhi Juma, yanazungumziaje dakika 90 za mchezo huu ambao Mtibwa imepoteza siku hii leo?
Nafikiri game kiujumla ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku matokeo lazima yawe matatu. Tumepoteza kwa goli 1 dhidi ya Songea United. Nafikiri tutarudi kuangalia makosa yetu, twende tuwafanyie kazi na kuhakikisha next match tunapata alama tatu.
Pengine hii haileti athari kwenye mbio zenu za kupanda ligi kuu msimu huu?
Game lazima kama alivyokuambia awali kutakuwa kuna matokeo matatu, lazima ukubaliane nayo yote, kushinda, kufungwa na kudraw. By the way, tumecheza, tumepoteza. Sisi tupo katika race za kuania kupata nafasi. Bado tupo katika race na tunaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri kwa mbele zaidi.
Kwa hiyo tuamini kwamba Mtibwa itarejea ligi kuu msimu ujao.
Tuiombe dua kwamba Mtibwa anaweza karejea inshallah.
Neno lako kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar?
Tunahitaji zaidi kwa sababu wao ni mshabiki wa namba 10, ni mchezaji namba 12 kwetu, ni washabiki ambao wanasupport wachezaji wetu, wanatupa nguvu once wanapokuwepo. So kama leo fans wetu hawakuwepo, lakini by the way tuna miss uwepo wao na inshallah tunaombea dua katika mechi nyingine wawe karibu pamoja na sisi.
Shukrani sana.
Asante.
Msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru yeye anazungumzia safari ya Mtibwa Sukari kutafuta tiketi ya kurejea Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sio matokeo mazuri, lakini tukili mchezo ulikuwa mzuri, tumepata nafasi, tumeshindwa kutumia, na wenzetu wameweza kupata nafasi nzuri sana dakika 3 za nyongeza, wakiweza kutumia makosa ya safu yetu ya ulinzi kuweza kupata goli ambalo limewafanya Songea United kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana, na naamini wakazi wengi wa Songea walihitaji kupata ushindi, na hakika vijana wamecheza vizuri, wametumia makosa yetu kuweza kupata goli ambalo limewapa pointi 3.
Pengine kwenye mbio zenu za kusaka kurejea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, hii haina athari yoyote mara baada ya kupoteza mchezo?
Iko asal, lakini tungali bado tunaendelea kushikilia usukani kwa kuwa na pointi 45 na anayetufukuzia ana pointi 39, 36.
Ndio. Ndio.
Bado tuna hakika ya kufanya vema. Tunarudi nyumbani kujipanga na michezo miwili ambayo tutawalika Polisi Moshi, tutawalika Geita. Tutaona namna gani benchi la ufundi liweze kufanya maboresho kuhakikisha tunafanya vizuri.
Tukitoka nje ya mchezo kidogo, Kifaru, wewe ni mwana Ruvuma, pengine umeonaje atmosphere ya uwanja hii leo, mashabiki walivyojitokeza na namna ambavyo wana Ruvuma wanapenda soka?
Niseme tu kwamba nimefurahishwa sana na wadau wana michezo ambao wako mkoani Ruvuma, wamejitokeza kwa wingi. Nipongeze chama cha mpira mkoa wa Ruvuma ambao wanatengeneza mahusiano na wadau mbalimbali. Nipongeze uongozi wa klabu ya Songea United. Hakika wana Ruvuma wanatamani kuona timu yao ikifanya vema na kuona ligi ikichezwa kwenye uwanja wa Majimaji. Wadau wa Songea wamekosa kuona ligi kwa muda mrefu, wana hamu sana. Kwa hizi shangwe zote ni kupeleka nguvu kwa Songea United iweze kuwafurahisha wadau na kuhakikisha inarejesha inacheza ligi kuu ya NBC.
Unatamani kuiona Songea United ikipanda ligi kuu?
Mimi ni mdau mkubwa sana wa Songea United, ni mdau mkubwa sana. Ukizungumzia vilabu vya Tanzania, kwanza Mtibwa, pili Songea United. Nina maana nikishuhudia jitihada ambazo zilikuwa zikifanywa chini ya uongozi aliyekuwa mkuu wa mkoa Daktari Lawrence Murtaza Magama wakati akiunda Maji Maji, ndio yeye mhamasishaji mkubwa sana kwenye soka hii. Na ukiangalia jitihada ambazo zilifanywa na Daktari Lawrence Murtaza Magama kuunganisha wadau, kuunganisha wananchi, kujenga uwanja bora wa Majimaji ambao ni kati ya viwanja bora sana. Nimshukuru Daktari marehemu Daktari Lawrence Murtaza Magama, aliweza kusimamia uwanja wa Majimaji, akaweza kusimamia uwanja wa Jamhuri Morogoro, na akaweza kusimamia uwanja wa Tabora. Hii yote wana michezo hatutasahau jitihada zake. Leo tunaona viwanja hivi vinatumika kwenye ligi kuu ya NBC. Ni jitihada ambazo zimefanywa na muasisi wa Majimaji, muasisi mwanzilishi wa timu ya Majimaji Lawrence Murtaza Magama. Kwa hiyo niseme tu leo ni furaha kubwa wadau wa Songea wameipata baada ya kuwafunga ambao ndio vinara wa ligi ya Championship. Niwape pongezi, umoja uendelee kuufanya ili kuhakikisha timu hii inapata nguvu na kufanya vema kwenye michuano ambayo inaendelea hapa nchini.
Kwa upande kuna furaha, upande kuna majuto.
Mimi niseme 50-50.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Pia umesikiliza sauti ya Juma Nindi kwenye mahojiano. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia taarifa mbalimbali utazipata hapa. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram, X au TikTok, Toka Zamani TV.